Natamani sana nikusaidie, ila wewe sio mtoto wa shangazi yangu wala wa kakaangu. Alafu kibaya zaidi, familia yako haitaki kunipa ushirikiano katika kukusaidia wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende nyumbani, maana unaweza ukapata matatizo hapa.
Hapana, siwezi tena kurudi nyumbani.
Kwa nini huwezi kurudi nyumbani wakati kule ni kwenu?
Mimi kule nyumbani nateseka. Nikirudi yule mama ataniua.
Mama yako anakutesa. Je, ulishawahi kumwambia baba yako kwamba mama yako anakutesa?
Natamani kumwambia baba, lakini naogopa.
Selina mwanangu, jitahidi sana umwambie babako. Huenda anaweza kukusaidia. We bado ni mdogo sana. Inabidi uwe chini ya uangalizi wa wazazi wako. Unanielewa mwanangu?
Hapana mama, naomba niishi hapa hapa.
Nini hiyo? Hilo ni shuka la Mmasai. Yaani huo ni mwanzo tu. Fanya kazi yako kwa uweledi. Yaani ukifanya kazi kama ninavyohitaji mimi, nitakupa zaidi ya hiyo. Hakikisha yule binti hapati kazi sehemu yoyote. Tumeelewana kipengele hiko?
Sawa sister, nimekuelewa. Nitafanya jinsi unavyotaka wewe. Na kwa jinsi nilivyompiga yule bosi wake mkwala, sidhani kama naweza kufanya kazi pale.
Hakikisha asipate hata kazi ya kuzoa mavi wala kucheza na mtoto. Nataka yule binti ateseke.
Well.
Hivi we dada, ulivyojiona tasa uzai ukaamua sasa uingie mtaani uibe watoto watu uje uishi nawe. Hivi hujui vituo vya watoto yatima vimewekewa kina nani? Vimewekewa watu kama nyie mlokuwa vimanumanu shuleni, hamkai mkasoma mkatulia. Lakini mliona bora mle chipsi na mtoe mimba za walimu, leo mnasumbua watu. Mmeamua sasa muingie mtaani mtupe ekaeka tulozana vizazi vyetu mjini. We mbwa naye. Kwa hiyo kulala haikutosha, umeamua uweke makazi, si ndio? Ili babako akirudi kule unipe ekaeka mimi ya kujibu maswali kama nipo mahakamani. We mtoto unanitafuta nini kwani?
We dada, samahani, stop kadi tatu. Kweli nyani haoni kunduli lake. Hivi wewe, yani baada ya kunishukuru mwanao ametangatanga usiku, nimeweza kumsaidia, amelala usiku mzima kwangu. Na juu ya hapo nilikuja asubuhi kwako kukuambia kuhusu mwanao ukanijibu majibu ya shombo. Hivi hata huoni chembe ya aibu?
Nilikuomba hifadhi au nilikufuata ngakwambia mwanangu akizurura usiku naomba mchukue mlaze ndani kwako? Nilikufuata? Si shobo zako? Ulitumwa? Ha? We dada vipi? Afu nilishakwambia mimi na familia yangu naomba utukome. Huyu mtoto huyu naomba iwe mwanzo na mwisho. Ukimwona uko mtaani naomba umuone kama kituo cha polisi na kutaka ulete shobo ujifanye mama bora. Mama bora, mbona una mtoto wako? Nyo, wewe mbwa nyanyuka twende.
Mama saidie, sitaki kwenda. Ataniua huyu.
Nyanyuka twende usiniangalie.
Mama saidie, mama saidie, mama saidie.
Hivi huyu dada, hivi ni kweli alimzaa mtoto au alipewa tu amlee? Maana ni mama gani ambaye anaweza akamfanyia mwanae hivyo kweli?
Mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu.
Nanisikitisha sana.
Madam, ndo mazingira gani hayo? Nimefanya nawe mishe nyingi sana madam. Hela yako ni buku mbili buku jelo. Ukinipa sana hela imezidi ni hela mchele tu. Leo nakuja kumpa dogo janja buku teni, mimi naangalia hivi kweli madam? Maana yake mimi ulikuwa unanichukulia poa, si ndio hivyo? Afu dogo janja mwenyewe mishe hizi nimemfundisha mimi. Afu nakuja kumchukua unampa kitengo. Ni maana dogo janja unanigeuka sio? Dogo na unanichola mimi namna gani? Mimi nakosa unga geto pale, kumbe unakuja kupiga mishe zako huko, unanigeuka kwa madam, unachukua mazingira, afu mimi naonekana boya mtaani, sio? Baridi. Kwa madam ndio hivyo umechukulia poa, sio?
Kwa kazi gani unaifanya wewe? Ungekuwa unafanya kazi nzuri ningempa huyo kazi. Wewe huna tofauti na AI tu. Mimi nakuona kama unazalisha majambazi kuvaa vazi lao. Ungekuwa umefanya kazi kama ninavyotaka mimi, ningekupa zaidi ya hiyo. Mtoto wa kike vile anakukimbia kimbia unashindwa kumkamata. Utaweza mwanaume mwenzio?
Ah, madam, mnaanza kunifananisha na AI. Kwa mimi wa kueditiwa sio? Oh madam, hapa penyewe na hapa ipo. Si umeona? Yaani mimi hapa napiga miguu yote. Ukija kwa punch bag hapa ukai, ukija mkononi ninalo, alafu ukija hapa tena na hapa alipo. Alafu dakika ya mwisho nani unanitoa kwenye mchongo kwa ajili ya huyo dogo janja. Kwa kuwa madam umeamua kunigeuka, hamna noma. Mimi nitaishi kibabe, lakini michongo yako yote mimi naizika. Michongo yako yote mimi naiharibu. Ubaya ubaya.
Wewe usinitishe wewe. Ukitaka kujua rangi yangu ya pili, haribu mchongo wangu. Utakuja kujua kwa nini sinenepi. Mimi nina roho mbaya wewe. Yaani nitakufanya kitu kibaya. Wewe. Nadhani hujanijua wewe.
Baridi barafu. Oh, dogo janja, nisikilize babu. Oh, dogo, umeamua kunimwagia ugali wangu sio? Dogo umekuwa panya. Sasa sikia dogo, nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo mtu ambaye nimewahi kuchinja ng'ombe peke yangu. Nakwambiaje, hii haishi mpaka iishi. Umesikia? Madam, macho macho.
Huyu vipi huyu? Achana naye yule, liache liende. Limeshindwa kazi ndogo tu ambayo niliokupa wewe. Wewe fanya kazi. Na hakikisha utapata pesa. Sijui tumeelewana kipengele hiko?
Poa.
Naomba unisamehe sana leo kwa kutokufika kazini. Dadangu alikuwa anaumwa sana, hivyo na ndio maana sijafika leo. Naomba unisamehe sana.
Ni bora tu hujaja, maana sihitaji tena kufanya kazi na wewe, kwa sababu kaka yako hahitaji ufanye kazi kwangu.
Mbona unanichanganya? Nashindwa kuelewa. Mimi sina kaka. Huyo kaka unayemzungumzia hapa ni kaka yupi?
Jana nimekutana naye, kanitisha vya kutosha, kasema usifanye tena kazi kwangu. Kwa hiyo usiniharibie kazi yangu, sawa?
Hapana bosi, naomba usinifanyie hivyo. Mi najua tu hao ni watu ambao hawataki mafanikio yangu. Naomba usinifanyie hivyo bosi wangu.
Tafuta sehemu nyingine ya kufanya kazi, lakini sio kwenye ofisi yangu.
Nilizaliwa kutafuta upendo, nikakutana na maumivu. Kila alfajiri naamka na machozi badala ya tabasamu. Nyumba niliyoamini ni salama imegeuka gereza la moyo.
Wewe umefuata nini hapa?
Emi, naomba nisikilize kwa makini nikwambie aliyonikuta. Wakati nipo njiani nikawa nimefikiria sana kuwa nimekukosea sehemu kubwa sana. Nafsi yangu ikawa imenisuta, nikaamua nirudi nije nikuombe msamaha. Tuendelee na maisha yetu. Alafu shemu akija Nitamwambia kule kodi nilisahau kuwa imeisha, kwa hiyo sina pa kufikia. Niendelee kukaa kaa hapa ili mazingira yangu yakishakaa sawa nitaondoka. Naomba nielewe tu.
Hivyo unaona mimi mtoto mdogo eh? Kunifanya kama toy. Wewe uliondoka kwa dharau hapa. Umenikebei, ukaniletea kibesi, afu saizi eti nimerudi, nilikukosea, kodi imeisha. Mimi inanihusu nini hivyo?
Lakini Emi, mimi naenda wapi sasa? Eh?
Sasa sikia, mi kwa mtu aliyenikosea siwezi kumsamehe kirahisi. Ulisema unaondoka, naomba ondoka.
Lakini Emi na wewe. Mimi sina pa kwenda, lakini nimekwambia.
Wewe naomba ondoka, nenda ulipokuwa unaenda. Ondoka wewe, sije kulalua na hivi. Ondoka. Wewe mbwa, ingia. Ingia. Wewe.
Samani.
Bila samahani.
Baba Selina, hivi Selina ni mwanao au ulimuokota?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kama mzazi, uliwezaje kupata usingizi ingali hujui mwanao amelala wapi?
Wewe unaongea kuhusu nini? Unawezaje kuniambia mwanangu hajalala nyumbani wakati mimi najua mwanangu amelala nyumbani?
Acha nikuambie ukweli. Mwanao Selina alifika usiku mmoja kwangu akiwa analia sana, na kwa bahati nzuri nikamstiri, hakutaka hata kwenda nyumbani kwao hiyo siku. Ndiyo, ilipofika asubuhi nikaona niende kwako, kwa maana hata mwanao kwenda alikuwa hataki. Nilipofika pale nilikutana na mke wako, alinijibu majibu ya shombo sana. Nilienda hadi kwa kaka yako pia, ila naye alinifukuza kama mbwa. Mke wako alifika hadi hapa kwangu kuja kumchukua mwanae Selina, alimbuluza kama mbwa vile. Hivi wewe kama mzazi, babake Selina, unaishije na mke wako pale nyumbani? Na huyu mtoto ni wa kwako kweli?
Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Alafu dada, unajua kuna njia nyingi za kumtongoza mtu eh? Kama ulikuwa unataka kunitongoza mimi au kuniambia jambo lingine lolote, usingeishirikisha familia yangu. Wewe unawezaje kuijua familia yangu ikiwa huishi kwangu? Hem, nisikilize na kuheshimu. Na kuheshimu ndio maana nimesimama hapa. Lakini swala la kuigusa familia yangu naomba ukome. Hivi inawezekanaje mwanangu alale kwako na mimi nisijue? Mbona jitoa akili wewe? Yaani umenisimamisha hapa nikajua labda tunaongea kitu chenye msingi, kitu chenye point. Unaniongelea upumbavu kama huo? Usije ukarudia tena. Shwaini wewe.
Selina rafiki yangu, baba yako leo akirudi, mwambie kwamba mama yako anakutesa. We, nataka kufa mimi. Mimi nakushauri rafiki yangu, ukimwambia baba yako, mama yako atakuwa akutesa tena. Usirudie kusema hivyo, mama akisikia atakunyonga. Mwambie leo akirudi, sawa rafiki yangu? Haya, tucheze.
Kasuku, ni wewe? Bado upo hai?
Ulifikiri nitakufa? Mchawi mkubwa wewe, muangalie macho yake.
Unajua Kasuku, kwanza naomba unisamehe. Unajua kwa tukio lililotokea pale, damu zinakutoka mdomoni. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu anatokwa na damu mdomoni bila sababu. Kwa kweli nikashindwa kuvumilia. Ikabidi nikimbie, lakini sikukukimbia kwa nia mbaya. Nilikimbia kwenda kuita watu ili tuje tukusaidie. Cha ajabu sijakukuta. Nikajua labda utakuwa umebebwa labda na wanyama wakali, kwa sababu ile pori lina wanyama wakali.
Nisikilize we Mbute, utakaponiona sehemu yoyote nipite kama unijui, kama hujawahi kuniona hata siku moja, sawa?
Lakini Kasuku.
Lakini nini? Kama uliweza kunikimbia katika hali ile ilionikuta siku ile, utaweza kunisaidia kweli nikikuchukua nikaenda kuishi na wewe? Hapana, kwa kweli Mbute.
Sasa mambo ya kuishi mimi na wewe yameingilianaje na tatizo hili? Mimi nimekwambia nilienda kutafuta msaada ili tuje tukusaidie. Unaniambia tena nilikukimbia. Sasa nikukimbia ulikuwa na ugomvi gani na mimi? Hebu jaribu kuwa mwelewa basi. Eh? Njoo basi usiwe hivyo.
Ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia. Nimesimama gizani, sina wa kunishika.
Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu. Mama wa kambo.
We Selina, wewe una shida gani? Kwa nini umekuja kukaa huku nyuma na isitoshe unalia? Una shida gani?
Niache baba. Wewe hujali kuhusu mimi. Ninachotaka unipeleke kwa mama yangu.
Selina, wewe si nimeshakwambia kuhusu swala la mama yako? Kwani hapa si unaishi na mama yako? Ni mama yako yupi unayemhitaji wewe?
Huyo sio mama yangu, ananitesa.
Anakutesa?
He Mungu wangu, unione, nifute machozi yangu, nipe nguvu ya kuvumilia mpaka siku ya furaha ifike. Naamini ipo siku nitacheka tena kwa furaha, maumivu yote yataisha na moyo wangu utapona. Mama wa kambo, naomba uni Mama wa kambo.
We Selina, wewe una shida gani? Kwa nini umekuja kukaa huku nyuma na isitoshe unalia? Una shida gani?
Niache baba. Wewe hujali kuhusu mimi. Ninachotaka unipeleke kwa mama yangu.
Selina, wewe si nimeshakwambia kuhusu swala la mama yako? Kwani hapa si unaishi na mama yako? Ni mama yako yupi unayemhitaji wewe?
Huyo sio mama yangu, ananitesa.
Anakutesa?
He Mungu wangu, unione, nifute machozi yangu, nipe nguvu ya kuvumilia mpaka siku ya furaha ifike. Naamini ipo siku nitacheka tena kwa
Wewe mbona hivyo vyombo unaosha taratibu hivyo? Malizia mimi unipe hivyo vyombo na kazi navyo.
Sawa, ndo namalizia.
Baba Selina.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ni bora nilivyokutana na wewe. Hivi leo haujafanikiwa kuonana na Selina?
Selina? Hapana, sijaonana naye.
Haujamuona kabisa? Ah, huyu mtoto atakuwa ameenda wapi? Maana kila ninakopita wananiambia hawajamuona.
Ehe, nimekumbuka. Selina atakuwa ameondoka kwa sababu mama yake anamtesa.
Unasemaje? Kwa hiyo hata wewe unajua kwamba Selina anateseka?
Ndiyo. Kwa sababu nimemwona mara kadhaa akimpiga na kumburuza kama ng'ombe.
Sasa nisikilize mwanangu. Huko unakokwenda, ukifanikiwa kumuona Selina, mwambie kwamba baba yako anakutafuta.
Haya.
Kumbe ni kweli eh?
We dada vipi? Mbona unazuia njia?
Hivi we binti, aliyekupa mamlaka ya kufungua mgahawa katika kijiji hiki ni nani? Yaani wewe umekurupuka kwa ulipotoka, unakuja unafungua mgahawa bila kutana na mimi. Nani amekupa ruksa hiyo?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani? Kijumbe, mwenyekiti au?
Hivyo ulivyozunguka zunguka hujasikia hata jina langu kuwa mimi ni nani? Sikiza nikwambie, mimi ni Nduna. Tena Nduna official. Nazunguka yako yote na hisi umekutana mgahawa kwangu tu na wa kwako. Naomba ufunge mgahawa wako kabla sijakuja kukufanyia zesheni pale. Naomba ufunge mgahawa wako, naomba unielewe binti.
Yaani eti kinaongea kabisa kimejikaza. Eti binti funga mgahawa wako. Kama kilinipa chenyewe mtaji. Kiangalie mimacho yake kama mfagio wa chooni. Tena ukome we dada, tena koma kuingilia maisha yangu. Ukiniona sehemu yoyote usinisimamishe tena, sawa?
Unakunya nyodo eh? Yaani unaongea jeuri mbele yangu. Wewe, sikiliza nikwambie binti. Kama nilivyoongea awali, funga mgahawa wako. Nitakuja kukufanyia zesheni pale. Yaani huo mtaji unauongelea hapo, mimi nitakuja kumwaga kila kitu kukutia hasara. Bora ufunge mapema pesa yako kale ugali nyumbani. Kijiji hiki hakiruhusiwi kuwa na mgahawa zaidi ya wa kwangu. Pumbavu wewe. Wewe
nenda babu wewe, unanitisha.
We mzee, nani kakupa ruksa kuingia ndani kwetu?
Wewe unaniuliza kama nani? Hapa kwako. Mimi nimeingia ndani kwa ajili ya dada yako. Nilivyomtizama dada yako, ni kweli anaumwa, tena anaumwa sana. Ukifanya mchezo dada yako atafia humu humu ndani.
Nilichokuja kugundua, wachawi ndio nyie nyie. Hivi we mzee, unataka nini kwenye familia yetu? Eh? Si nimeshakwambia sikutaki hapa nyumbani kwetu. Kinachokufanya unang'ang'ania kuja hapa ni kitu gani? We mzee, kwani una shida gani? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nikiingia humo ndani nikimkuta dadangu kapatwa na shida yoyote, haki ya Mungu nitakula sahani moja na wewe. Naomba uondoke nyumbani kwetu.
Binti, hebu acha mdomo. Huo mdomo hautakusaidia. Dadako anatakiwa kwenda hospitali. Na wewe najua pesa huna. Sasa ukitaka mimi nimsaidie dadako, ukubali uwe mke wangu.
Kaa chizi. Hebu ondoka hapo. Toka.
Sasa endelea kuwa jeuri. Mtazama dada yako anavyoisha. Akifa sisi tutakuja msibani.
Mama wa kambo, mbona unipendi? Mimi ni mtoto tu mama, natafuta upendo wako, Lakini napata mateso.
Wewe umefuata nini hapa?
Ba mkubwa, nimekuja hapa kuishi kwako. Mama kule ataniua.
Sio baba yako, sio mama yako, hata wewe pia. Sitaki ufike hapa kwangu. Na mimi sio baba mkubwa wako. Toka hapa kwangu.
Sasa ba mkubwa, mimi nitaenda wapi?
Nenda kwa baba yako. Wewe sio baba wewe. Nenda kwa babako anaitwa Loni. Toka.
Niumize tena, nataka niishi kwa amani.
Hivi mtoto huyu ametumwa au? Sasa ukisikia uchawi ndio uchawi mojawapo. Mimi sitaki ndugu na nyie, mbona mnafosi?
He Mungu wangu, unione, nifute machozi yangu, nipe nguvu ya kuvumilia mpaka siku ya furaha ifike. Naamini
Kazi niliyokuitia hapa leo ni moja tu. Nataka yule binti afunge mgahawa wake sasa hivi, kwa sababu sitaki mtu wowote afungue mgahawa hapa bila kupata ridhaa yangu mimi. Na mtu anayetaka kufungua mgahawa hapa mpaka aonane na mimi.
Kwenyewe usijali bosi wangu. Nitafanya jinsi unavyotaka wewe. Kwa maana yule mama nimeshaona na dharau sana. Nilimwambia sitaki yule binti afanye kazi pale. Lakini cha kushangaza leo asubuhi nimepita nimekuta yule binti anafanya kazi pale.
Jamani, mimi nina mkosi gani? Kila jambazi ninalokutana nalo yaani lazima liwe taila tu. Yaani wewe huna tofauti na mwenzio tu. Yaani mimi nilikuaminia, nilikupa big up, kumbe ni mshenzi eh. Anafanyaje kazi pale? Wewe hujamchimbia mkwala, ungemchimbia mkwala ipasavyo asingerudi pale na asingempokea. Ah, shaniboa bwana.
Bosi, mimi na roho mbaya. Na roho mbaya. Sasa nitamfanyia roho mbaya ambaye hajawahi kufanyiwa. Na roho mbaya hiyo mimi sijawahi kuonyesha wewe. Huko nyuma nishawahi katakata mtu nikamchemsha supu. Sasa huyu nitamkata kalio. Afu kalio nitaleta kwako.
Mwenye roho mbaya yuko wapi? Kisura chenyewe cha mama hicho, mimi nina roho mbaya, nina roho mbaya. Kwa roho mbaya gani? Wewe, sikiza nikwambie. Hii kazi ninayokupa naomba uitimize. Nataka yule binti afunge mgahawa wake pale. Kwanza yani kanijibu nyodo. Hajajua mimi ni nani. Sasa nataka nimuonyeshe. Naomba akafunge mgahawa wake pale. Na sio yule, tuna yule binti pia. Popote anapoenda, hata akienda wapi, akose msaada wa kazi. Yaani mpaka nitimize mpango wangu.
Sawa.
Emtoka hapa. Like utajaa kwenye anga zangu wewe. Yaani binti mzuri, sura nzuri unashindwa kuitumia.
Kasuku, asante sana kwa chai. Najua umeshanisamehe na ndio maana umenipatia chai, nimekula nimeshiba. Nashukuru sana.
We mshenzi nini? Nimekupatia chai ya bure, lipa hiyo hela uondoke.
Yaani mimi nikupe hela wewe? Niungishe vya ndani. Yaani nitoe kabisa hela yangu nikupe wewe? Sijaiona. Sasa kunakuwa kuna maana gani sasa kwa wewe mpenzi wangu? Wewe si una clear tu hapo. Mimi nimetia hasara gani?
We koma wewe. Nani mpenzi wako? Naomba nilipe hela yangu kabla sijakuitia mwizi. Mapenzi mimi na wewe yameshaisha tokea siku ile.
Hey. Mimi najua unanitania. Ila tuachane na hayo. Unajua leo ndo nimekuja kugundua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Nimekuja kuweka ile mitafaruku ambayo tumekuwa tukipishana kila siku, tuje tuiweke sawa. Ila kwa vile umefika umenipokea kwa bashasha nzuri na furaha, umenipatia mpaka chai nimekunywa. Kwa kweli nashukuru sana.
Nisikilize wewe, kama una hela ya kulipa inuka hapo uende kaoshe vyombo.
Mwache masiara bana na wewe. Mwana kuja hapa tunaanza kuniletea masiara.
Ah, wewe naona unanitania.
Begi vipi? Unaenda wapi? Hauna safari? Na kama una safari mbona hujaniaga?
Mimi sina safari, ila mwenye safari ni wewe hapo.
Kivipi? Mbona sielewi? Hizo safari zinapangwaje ni bila mwenyewe kuniambia?
Kipi ambacho ukielewi? Alafu Emi, mbona sura yako inaonekana ni mtu mwenye roho nzuri, kumbe ndani yako na roho ya kinyama. Hivi unajua nilikuamini sana we mwanamke. Nilikuamini sana tena zaidi ya sana. Na nikaamini wewe unaweza kuwa mama bora kwa mwanangu. Kumbe wewe ni adui. Labda nikwambie kitu usichokijua. Mimi najua kila kitu. Yote uliokuwa unanificha tayari ninayajua. Na hapa sipo kwa sababu ya kujibizana mimi na wewe. Muda wa kuishi na mimi umeisha. Naomba kaanze maisha yako upya huko. Unamtesa mwanangu?
Hapana mume wangu. Hayo maneno ya majirani. Mimi sijawahi kumtesa Selina. Selina namlea kama mwanangu. Mimi najua ashakuita huko amekwambia maneno ya uongo. Mimi wangu haki. Usipende kusikiza majirani. Majirani wanazusha maneno. Na kwamba mume wangu sijawahi kumtesa yule Selina hata siku moja. Mume wangu, ina maana uniamini?
Wewe ni mchawi eh?
Hapana mume wangu. Hayo maneno ya watu na wameshakaa wameongea huko, amekujaza ujinga mume wangu.
Pumbavu wewe! Watu gani? Ni watu gani hao wanaokuchukia wewe? Nisikilize. Yote uliokuwa unanificha nimeshayajua. Usitake nikugeuze nyama sasa hivi. Chukua furushi lako na uondoke.
Hapana mume wangu. Mume wangu unaniacha kisa maneno ya mtoto.
Kaa kimya wewe.
Hapana mume wangu, naomba usinifukuze. Lakini mimi sijawahi kumtesa Selina. Naomba mume wangu nisamehe.
Wewe. Wewe. Wewe.
Sasa nitaenda wapi? Haki mume wangu ni wao.
Ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia. Nimesimama gizani, sina wa kunishika.
Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna maneno nataka nikwambie. Maana hali yangu ya ugonjwa naona inazidi kuwa mbaya siku hadi siku, na alafu wananidai wanakuja wananisumbua. Mimi nimekaa nimewaza, hizo kazi unazofanya zitakuwa ngumu mimi kunipeleka hospitali. Nimeona bora tukauze lile shamba ili nipate kwenda hospitali.
Sawa dada, mimi nitatafuta mteja, nikimpata nitakuja kukuambia.
Sawa mdogo wangu, naomba ujitahidi, ila kuwa makini usije ukatafuta tapeli akakutapeli.
Kuhusu hilo usijali, na kuahidi nitakuwa makini sana.
Haya.
Aya, pumzika basi.
Shemeji, na mabegi wapi tena?
Koma wewe. Mimi sio shemeji yako. Katika watu waliochangia kuvunja ndoa yangu, wewe ni namba moja na Selina. Sasa sikia, kwa hichi mlichokifanya mtajutia maisha yenu.
Shemeji, mimi haku. Mimi sihusiki kabisa yani. Na Loni huyu hapa nishamkataa kabisa. Mimi sio ndugu yake. Alafu shemeji, ulivyokuwa unamjali mtoto vile, unampenda Loni jamani, anaamua kukufukuza.
Kwa sasa kaa ufikirie kipi kitachokutokea.
Lakini shemeji, utanionea tu bure mimi hapa. Shemeji, shemeji. Ha. Mama yangu. Haki ya Mungu nimeisha. Huyu Loni huyu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mama, samahani.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia Selina, sijui alifika hapa.
Selina? Selina hajafika hapa.
Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi jamani? Na kila sehemu nakokwenda hajaenda. Basi sawa mama, mimi naenda.
Samahani baba. Kwani kuna tatizo gani?
Kiukweli mama, kuna sintofahamu ilitokea pale nyumbani na Selina akawa ameondoka bila kuniaga. Mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, Selina hajalala nyumbani. Tangu jana nahangaika kumtafuta, lakini sijafanikiwa kumuona. Na sijui yuko wapi mwanangu.
Kuna kitu nataka nikuulize. Huyo mtoto unaomtafuta ni wa kwako?
Ndiyo mama. Kwa nini unauliza hivyo?
Ni mwanao?
Ndiyo mama, kwa nini unauliza hivyo?
Pale nyumbani anaishi na mama kufikia au mamake mzazi?
Mama, mimi nadhani hayo mambo mengine hayana msingi kwa sasa. Mimi nilikuja kumuulizia tu Selina. Kwa kuwa hayupo, acha mimi niende. Tukisema tuanze kudiscuss haya mambo, tutakuwa tumevuka mipaka kidogo. Samahani kwa hilo mama.
Baba, yule ni mtoto wako. Kuwa makini.
Nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako. Moyo wangu unaumia, sijui nifanye nini.
Selina! Selina!
Abe.
Njoo mwanangu.
Ameondoka?
Eh, ameondoka. Lakini nataka nimpe fundisho babako. Umenisikia? Nataka ahangaike. Naona ujio wake aliokuja ameshachanganyikiwa. Umenisikia mwanangu? Utakaa hapa hapa na utakula na utavaa mpaka baba yako akili mkae sawa. Umenisikia? Umenisikia Selina? Nenda kacheze.
Sawa.
Nalia kimya usiku, hakuna anayenisikia. Moyo wangu umechoka kwa kubeba huzuni nyingi. Mama wa kambo.
Pole sana ndugu yangu aliyokukuta. Lakini umekubali vipi kuachika kirahisi? Maana kwa ninavyokujua wewe. Au sasa hivi umekuwa mtoto wa Yesu ndugu yangu?
Nikubali kirahisi? Sasa ningekubali kirahisi si ningeenda nyumbani na mabegi yangu. Kwa nini nimepitia hapa kwako? Nimekuja nikae hapa kwako, nianze kumnyosha mmoja mmoja alionifanya mimi nifukuzwe na Loni. Hivi unadhani mimi naweza kuachika kwa Loni? Mimi na Loni, afe yeye nife mimi. Kuachika pale wasahau. Ila na watu hao wawili, Selina na babake mkubwa.
Yaani hilo nililijua tu. Yaani emi wewe uachike kirahisi rahisi. Nilijua tu kama una mpango wako. Basi sawa. Karibu ndugu yangu. Jisikie uko nyumbani. Lakini sasa mimi nakujua una roho mbaya. Mimi na wewe tumekutana wote tuna roho mbaya. Sasa ninachotakiwa mmoja awe juu, mmoja awe chini. Na wakuwa chini ni wewe kwa sababu umekuja kwenye mji wangu. Kwa hiyo nitakachokiongea iwe sheria. Ukikubali hivyo utawala.
Sawa shogangu, hilo ondoa shaka. Mie tena kwako napoa kama maji ya mtungini. Tafanyeje?
Ah, karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Ila nikupokee mzigo.
Karibu dada.
Asante. Samahani, nimeelekezwa hapa ndipo anapopatikana dalali. Sasa sijajua ni wewe?
Hapana dada, sio mimi. Dalali anaishi hapa, lakini kwa sasa ametoka. Unaweza ukaja baadaye kidogo.
Aya, asante.
Afu dada, najua siku ile nilikukosea. Ninakuomba unisamehe dadangu. Sisi ni watu, muda mwingine tunapitiwa. Nakuomba unisamehe sana dadangu.
Kuhusu hilo usijali, maana nimeshakusamehe muda tu. Aya, kwa heri.
Ni kweli dada umenisamehe?
Ndiyo, nimeshakusamehe.
Na kama umenisamehe, naomba basi namba yako.
We kaka vipi, namba tena? Sina simu.
Da, huyu mtoto ni mkali. Kwa gharama yote ile lazima nimpate.
Nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Baba Selina, umefanikiwa kumpata Selina?
Hapana mwanangu, yaani nimehangaika kuanzia jana, lakini sijafanikiwa kumuona Selina na hata sijui amelala wapi. Vipi wewe, ulimuona?
Hapana.
Sasa nisikilize, endapo utamuona Selina mwambie arudi nyumbani, maana yule mama alikuwa anamtesa tayari nimeshamfukuza. Sawa mwanangu?
Kweli umemfukuza?
Ndiyo, nimemfukuza, siwezi kukudanganya. Wewe ukimuona mwambie arudi nyumbani, sawa?
Sawa.
Haya.
Ninakukumbuka usiku na mchana, moyo wa mama umejaa majonzi.
He, he, he. Wewe. Yaani umetoka kuamka sasa hivi umekuja hapo umejilaza. Kazi za hapa zifanye nani? Na unajua kabisa mimi nikiamka asubuhi tu na harakati za kwenda mgawani. Kwa hiyo niamke asubuhi nianze kufagia uwanja, nianze kuosha vyombo, umelala tu hapo, si ndio?
Sio hivyo shoga yangu. Majukumu yangu ya hapa nayajua. Nimepumzika tu kidogo. Nitazifanya kazi zote.
Umelala kidogo kwa kuwa usiku hujalala humo ndani. Au mwanga mwenzetu unatuangia eh?
Yamekuwa hayo.
Eh, nisije nikasema nina shoga na nalala naye ndani humo, kumbe nalala peke yangu. Usiku unapaa, ndio maana saa hizi umetandika mkeka hapo umelala. Oya sikiliza. Nilishakwambia tangu nilivyokupokea kwamba hapa ufuate sheria zangu. Yaani tangu ufike hapa naona kama nimepata mzigo tu. Haiwezekani unatoka leo unakuja kujilazalaza hapo. Sikiliza, nataka kazi za hapa ziendelee. Ufanye kazi zote. Sio mimi naenda huko narudi nakuta hapa hakijafanyika chochote. Oya, utasepa hapa.
Sawa Mamjengo. Hivyo anajikuta nani? Ananijua vizuri na anafanya makusudi. Yeye mwache nichokonoe. Sichelewi kumtoa damu. Nitamtoa roho muda si mrefu. Sidhani kisa nipo kwake tena nitakuwa mnyonge kila muda hii. Hizo biashara siziwezi. Kaniona mimi mfanya kazi hapa. Na sasa sifanyi sasa. Tuone atanifanya nini.
Dada, naona umepata nafuu hadi unachuma kisamvu.
Namshukuru Mungu kidogo najisikia afadhali.
Nimefurahi kusikia hivyo, maana dadangu nikikuona upo hivyo najisikia furaha sana. Haya, ngoja nikusaidie.
Wala usijali. Vipi huko utokapo umefanikiwa?
Kiukweli nimefika, lakini huyo mtu sijamkuta, nimemkuta mtu mwingine kabisa.
Usijali mdogo wangu, yule dalali mimi namuamini. Nishafanya naye kazi nyingi sana. Ukienda siku nyingine utamkuta na atakusaidia tatizo lako.
Basi sawa, nitakaa baadaye nitarudi tena.
Hamna shida.
Selina aende kwao, kwa sababu nimekutana na babake kaniambia yule mama alomtesa kashafukuza.
Una uhakika?
Ndiyo.
Hapana, hawezi kwenda mpaka nifanye uchunguzi. Umenisikia mwanangu?
Lakini mama, Selina anasoma, akiendelea kubaki huku atakuwa hasomi, na akirudi shule mwalimu atamchapa.
Hapana, nafanya hivi kwa sababu ya kumsaidia mwanangu. Umenisikia? Mambo yote yatakaa sawa, usijali mwanangu. Au nataka aende kwa mamake akamtese? Basi we tulia, subiri nifuatilie. Nenda kachukue chakula ndani.
Kuhusu jambo hilo wala usijali. Mimi ni dalali mkubwa sana ambaye nafahamika kwenye kijiji hiki. Na nimefanya kazi na watu wengi sana. Naaminika. Kwa hiyo kuhusu jambo lako hilo, ondoa shaka. Nitakutafutia mteja mzuri na utauza shamba lako vizuri sana.
Kiukweli nimefurahi kusikia hivyo. Kwa vile unafahamiana na dada yangu, sioni shaka kutokukuamini na kuamini kuanzia sasa. Kuhusu hilo hata usijali. Ila nilikuwa naomba umtafute mteja kwa uharaka zaidi, maana hiyo hela nilikuwa nina shida nayo.
Wala usipate shida. Hilo jambo kwangu limeshaisha. Na nakuahidi nitatumia muda mfupi sana kukutafutia huyo mteja.
Haina shida, nimefurahi.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Mtoto sasa hivi kakua. Mara mwisho kabisa kumuona alikuwa mdogo kabisa. Lakini sasa hivi anafaa kuwa mke kabisa. Si dalali nipite naye.
Selina, hapa hapa panatosha, sisi hatufiki kwenu, maana shamdanganya babako sana. Hii jamani, msindikizeni, mimi naogopa.
Selina, na wewe kwenu si hapo tu, ushazoea na wewe kudekadeka, na wewe tuondoke.
Mambo Kasanga.
Fresh Nduna.
Umeadimika ndugu yangu, upo kweli?
Ndugu yangu, mimi nipo. Sema harakati zangu za udalali zinanipoteza sana yani. Ndio maana sionekani.
Yaani hizo harakati za udalali zinakufanya mpaka ukose kula. Sasa hivi unakula wapi? Maana sikuoni mgawani kuja. Umepata chimbo jipya nini?
Ah! Acha kabisa yani. Na hata hapa kuna oda nimepewa. Kuna binti amenipa kazi nimtafutie mteja. Maana eneo lake anauza.
Binti gani wewe?
Nduna, haustahili kumjua. Wacha tu mimi niende.
Ah, kama hutaki kuniambia. Ila mimi nilikuwa nataka uniambie ili mradi na mimi nikwambie kilichokuwa nyuma ya pazia katika maisha yako.
Kipi hicho? Wewe unanitisha. Umekuwa sasa mganga wa kienyeji kwamba la nyumba langu unalifahamu?
Mimi sio mganga, sio mtabiri. Ila mimi najua kila kitu kilichokuwa kwenye maisha yako. Wewe niambie na mimi nikwambie.
Sawa, acha tu nikwambie. Binti mwenyewe anaitwa Laika.
Laika?
Ndio, maana dada yake anaumwa sana. Ndio maana amenipa kazi waweze kuuza shamba lao hilo.
Sawa. Nashukuru kwa taarifa. Nilichokuwa nataka kukuambia kuhusu Emi. Chanzo cha kuachika kwa Emi ni wewe unahusika. Na Emi yupo kwenye mpango wa kukuangamiza wewe pamoja na Selina. Hivi ninavyokuambia, Emi yupo nyumbani kwangu. Ana plani ya kuangamiza nyinyi wawili.
Jamani. Sasa mimi Emi nimemkosea nini?
Ndio hivyo. Mambo yasiwe mengi. Hapa mimi nina plani. Ukitaka nikusaidie Emi asikuzuru, basi na mimi niwe dalali wa pili katika hiyo biashara.
Sawa Nduna. Lakini kuhusu Emi inanipa changamoto sana.
Kasanga, ole wako unibadilike. Mimi nina roho mbaya kuliko Emi. Yaani tunavyopanga naomba yaende vile vile. Sasa wewe jifanye mjanja, unibadilike. Nitashirikiana na Emi kukuangamiza.
Ina maana huyu ni mchawi au? Nitaisha mimi.
Huzuni ya jana inaacha mwanga kidogo, moyo wangu mtoko.
Wembo. Kwa hiyo uliondoka nyumbani ili baba yako aje mimi anifukuze, si ndio? Sasa nakutuma, nakupa hii kazi. Nenda kwa baba yako ukamlilia anirudishe mimi nyumbani. Sijui umenielewa? Yaani hakikisha unalia mpaka ananirudisha. Sasa kajilize asinirudishe. Na kama kuna jirani yoyote kamwambia kwamba mimi nakutesa, kataa. Mwambie mama hajawahi kunitesa hata siku moja. Umenielewa? Na usipoenda kumwambia, umeona leo hapa nimekupata eh? Ulijua kama nitakupata wewe? Sasa ndio hiyo siku nyingine. Yaani nikikukamata na kunyonga afu na kuzika hapa hapa chini. Kama hutaki kuishi, usiende kufanya nilichokwambia. Umenielewa? Ondoka.
Mama wa kambo, mbona unipendi? Mimi ni mtoto tu mama.
Shenzi wewe. Panya buku. Yaani na bado babako mkubwa utakula naye sahani moja. Kumbe mjanijua vizuri nyinyi.
Wewe chura unadharau eh? Unajifanya na kiburi. Nilikwambiaje mara ya kwanza? Nilikwambia sitaki kumuona yule binti akifanya kazi kwako. Lakini hukunielewa. Kuona maisha unadharau, si ndio?
Lakini kaka, kwa nini unapenda kuingilia maisha ya watu? Kwani yule binti kakukosea nini?
Hebu nisikilize wewe. Hii ni onyo kwa mara ya pili. Na kuonya kwa mara ya pili. Sasa sikilize. Kuanzia sasa hivi sio yule tu binti, nataka nawe ufunge mgawa wako. Sitaki kuona ukifanya kazi tena pale. Oa, mimi na roho mbaya. Nishawahi kumchinja mtu huko nyuma nikampiga piga supu. Sasa wewe unakoelekea, nitakatakata miguu yako, nitakata pua, nitakata mdomo, nitachemsha supu. Shenzi nini? Uliza watu wote hapa kijijini kwamba mimi ni nani.
Una akili kweli wewe? Yaani mbavu zote unampiga mtoto wa kike kama huyo? Acha kuzingua mwanangu.
Hivi unachukuliaje wewe? Mbona ingilia vitu ambavyo havikuhusu? Sikia. Sikia, kuna sehemu nyingine watu wamesema kama hivi. Sitaki jau jau. Wewe unajua mimi na kesi gani wewe? Unajua mimi namsomea kesi gani? Wewe unachukuliaje mimi? Wasikilize. Huyu namsomea kesi. Unaingilia vitu ambavyo havikuhusu. Unataka kufanya nini?
Samahani kaka. Naomba nisamee bwana. Sirudi siku nyingine ya Mungu tena.
Wasikize bro. Utakufanya kitu kibaya. Na kuuliza unamjua huyu? Nakuuliza unamjua huyu wewe?
Simfahamu, simfahamu.
Unamjua huyu? Unamjua?
Hamna.
Shida nini?
Samahani kaka, samahani.
Kesi ya huyu utachukua wewe. Si unanielewa? Wewe. Oa. Sasa wewe sikia. Yule amekimbia kesi pia wewe. Shenzi wewe sichakwambia. Tulia, tulia. Tulia. Wadeki.
Tafuta upendo nikakutana
Nateseka sana mwanao, huna kunisaidia.
kila alfajiri naamka na machozi badala ya tabasamu.
Mama uko wapi uniokoe? Nitakufa mwanao.
Nyumba niliyoamini ni salama imegeuka gereza la moyo wangu. Mama wa kambo, kwa nini moyo wako ni mgumu?
Baba ajali kuhusu mimi, nilikuwa nateseka kila siku.
Kwa nini kila neno lako linakuwa jeraha? Mikono yangu ni midogo, lakini imebeba mzigo mkubwa kuliko umri wangu. Nikiwa na njaa nalala kimya, nikiwa na huzuni sina wa kunifuta machozi. Nikilia naitwa msumbufu, nikicheka naambiwa sina sababu ya.
Ah, Shem, habari yako?
Salama, karibu.
Ah, asante. Shem, dadangu jana alinipigia simu akaniambia anajisikia vibaya sana, na ukiangalia mazingira ya hapa hamna mtu mzima mwingine ambaye anaweza akamjali na kumpa huduma zingine ndogo ndogo. Hivyo akawa ameniomba nije nimsaidie kazi za hapa, ndio nikawa nimekuja.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia dada yako amekupigia simu lini wewe?
Jana jioni ndo kanipigia simu.
Unajua wewe, udugu wako wewe na dada yako unanifikirisha sana. Naomba nifahamu kitu kimoja. Wewe na dada yako kwenye ukoo wenu, nani mkubwa?
Sasa unapokuwa unasema kwamba udugu wangu na mke wako huuelewi, maanake una force ututenganishe mimi na ndugu yangu, si ndio? Sisi kwenye familia yetu tumezaliwa hawa, mimi ndo wa kwanza, yeye ndo ananifuata. Sasa unaposema kwamba udugu wangu unanikatisha, sielewi unamaanisha nini?
Kwa sababu mimi mke wangu nimeshamfukuza hapa kwangu. Tena nimemfukuza kuanzia majuzi. Na wewe unaniambia kwamba mke wangu mimi amekupigia simu jana. Ina maana kama wewe ni ndugu yake, nilivyomfukuza mimi hapa si amerudi nyumbani kwenu? Haukumuona?
Kwa umemfukuza? Yamekuwa hayo tena. Basi ngoja nikamwangalia angalia huko, labda kuna sehemu alifika akachoka kama amepumzika, nimwangalie angalie huko barabarani.
Hebu nisikilize wewe. Udugu wenu unanipa mashaka. Niambie, wewe ni nani kwa mke wangu? Ndugu yake kweli huyu?
Sasa umenisimamisha na kuongea hauongei. Ongea shida yako, mimi nina kazi nyingi za kufanya.
Kikweli nimetokea kukupenda. Na mimi kukupenda kwangu sihitaji kukuchezea. Nahitaji uwe mke wangu.
Ni heri ukatafuta mwanamke mwenye shida ya kuolewa. Mimi kwa sasa sipo tayari kuolewa na sikupendi. Alafu usije ukaja kunisimamisha na kuniambia maneno yako ya kijinga. Sijui umenielewa eh? Na kingine cha mwisho sasa. Nitakwambia lakini usije ukakasirika. Yaani haujanivutia hata kidogo. Jinsi ulivyo na tabia yako kiujumla.
Kwa nini ulivaa sura ya malaika ilhali moyoni ulikuwa mbali?
Dawa ya mabinti wajeuri kama hawa ni kuwatengenezea tu matukio, afu wanakufa bila kuyasahau. Sasa hizi kanikataa, subiri aone nitachomfanya. Atanijua mimi ni nani.
Oh, sister, ndio nimemkuta. Oh, sinaongea na wewe. Oh, nisikilize. Maisha yako mimi sipendeki dharau. Nimekuulizia ndio nimemkuta.
Endelea kuuliza, matofali yatakujibu. Hata usivunjike moyo.
Ah? Au sio? Unajifanya jeuri. Oh, nisikilize sister. Nitakubaruza sasa hivi hapa. Mwenzako sichekagi na kima yoyote. Alafu mimi napokuulizia nijibu kistaarabu. Sio nielewa?
Yaani unitishe mie?
Mimi mwenyewe jambazi kuliko, yani kama kukaba shakaba sana tu. Alafu nitisha wala sikuwazi. Panya buko, unanitisha nini kwa mfano? Wewe mwenyewe unavyojiona unajielewa. Ha!
Wasikiza hii sura, popote utakapokutana nayo kimbia.
Yaani usela kaujua ukubwani atakatatarishe watu. Huyu mwewe. Mimi mwenyewe nimevurugwa kichwa bange balaa.
Wewe una shida gani?
Washa dadangu. Sasa hivi hapa kijijini kuna vibaka.
Pole.
Da. Asante dadangu. Maana yule jamaa angeniua.
Mimi nilikuja kukuulizia kuhusu ule mpango wetu. Vipi, umefikia wapi?
Ah, kuhusu mpango wako ndio nataka kufuatilia sasa hivi hapa. Mteja nimeshampata. Lakini mteja huyo hapendi mambo ya uongozi. Anataka tumalizane sisi kwa sisi tu.
Hapana. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi nawezaje kuuza shamba ingalikuwa uongozi haujui?
Nisikize sister. Nimefanya biashara na watu wengi sana. Mimi naaminika. Mimi dalali mkubwa. Siwezi kutafutia tapeli hata siku moja. Ndio maana dada yako akaamua kuniface mimi hapa. Hela yako unaipata fresh.
Basi sawa. Mimi nitaenda kuongea na dada yangu. Dada yangu akilizia kuhusu hilo, haina shida.
Haina shida.
Haya, mimi naenda.
Poa. Wewe jamaa siwezi kumwacha. Amenizalisha sana bila mtoto wa kike. Nitamuonyesha.
Nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa.
Shikamoo Ba Selina.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Mwalimu kaniagiza nije kumuulizia Selina. Kwa nini Selina aje shule na masomo mengi yanampita?
Nenda kamwambie mwalimu kwamba Selina anaumwa na akipona atakuja shuleni. Sawa?
Kwani Ba Selina anaumwa nini?
Anaumwa tu magonjwa ya kawaida, ila akiwa sawa nitamleta mwenyewe shuleni. Wewe nenda kamwambie hivyo mwalimu, sawa?
Sawa.
Mwanangu, rudi kwangu, machozi yananitoka kila siku, ninakukumbuka.
Wewe mbona nikimbia vipi? Umekutana na mzimu wa marehemu bibi yako?
Hapana shemeji, mimi sikukimbii. Ila kuna kitu nimesahau nyumbani pale.
Oh, baada ya kukutana na mimi ndio umesahau kitu nyumbani, si ndio? Afu sikia wewe. Adhabu yako ipo pale pale. Usizani labda nimekaa kimya ukazani nimekusamehe. Baba, nahesabu muda tu. Ukifika lazima nikufyatue. Na kama hutaki nitimize azma yangu, naomba umfuate Loni. Ukampigia magoti, umlilie, sijui. Ila mimi nataka nirudi pale kwake. Sijui umenielewa?
Kwanza shemeji, ondoa wasiwasi. Mimi nitamfuata Loni, nitaongea naye. Haki ya Mungu narudi. Pale unarudi. Au shemeji yangu unafaa kabisa wewe. Tena mimi ulipoondoka roho yangu imeniuma kweli kweli yani. Loni nakuachaje wewe?
Wewe umbea sitaki. Habari ukikutana na mimi unajifanyia mwema, ukienda kule unanikandia sitaki. Sharti nilokupa hilo. Na ukikaidi usipenda kumfuata Loni. Nadhani roho yangu unaijua eh? Hujanisahau bado. Unanijua vizuri tu. Ehe. Kile kilichokukuta kidogo na kuongezea mara hizi tatu. Sijui umenielewa hapo? Umenielewa?
Nimekuelewa shemeji. Unarudi shemeji, wala usipate shida. Unarudi. Naongea naye.
Nyo.
Wote niua.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana. Kila nilipojaribu kusahau, moyo uli
Shikamoo.
Marahaba.
Nimekuja kumpitia Selina twende tukacheze.
Unasemaje wewe? Wewe si unajua kama Selina amepotea? Na mimi kila siku nahangaika kumtafuta Selina. Tena mara kwa mara nimekuwa nikikutana na wewe na kukuambia kwamba Selina amepotea. Umemwona Selina? Mbona unataka kunichefua na wewe?
Kiukweli Selina alikuwa nyumbani kwetu. Mama alikuwa amemficha.
Unasemaje wewe? Yaani unataka kuniambia mama yako alimficha Selina nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Yuko wapi sasa Selina?
Ulivyoniambia yule mama anamtesa umemfukuza. Mama alituambia tumsindikize Selina kwao. Vipi, kwani hajafika?
Selina hapa hayupo. Kwa unataka kuniambia nyinyi mlimsindikiza Selina? Mlimfikisha paka hapa nyumbani?
Hapana.
Sasa sikiliza Leisam. Nenda kwa mama yako mwambie nakuja anionyeshe mtoto wangu yuko wapi. Yaani mimi nimefika paka kwake ananiambia mwanangu hajafika pale. Kumbe amemficha. Nenda kampelekea taarifa hizi. Nakuja huko aniambie mwanangu yuko wapi. Umenielewa? Haya, nenda. Nenda haraka. Huyu mama anitafuta nini mimi? Yaani muda wote mimi nahangaika, naenda paka kwake ananiambia kwamba mtoto wangu hajafika. Kumbe amemfungia ndani. Nitambua.
Mbona sikuelewi? Inaonekana umenigeuka katika mpango wetu, si ndio? Kwa sababu ni muda sasa, sioni majibu yoyote. Shida nini?
Nduna, wala sijakugeuka. Na mteja nishampata tayari. Na nilifunga safari kuja kukupa taarifa. Kwa bahati mbaya, wakati nakuja nilikutana na Emi. Alinipa vitisho vikubwa sana. Nikaa nimegairi kufika kwako. Yaani kwa sasa hivi naogopa kabisa.
Kwa hiyo Emi anaingilia mpango wangu. Sasa sikia, sisi jambo letu liwe pale pale. Huyo mteja uliompata naomba na mimi nishiriki. Kuhusu huyo Emi niachie mimi, maana kwangu asumbui. Nimemfuga nyumbani kwangu, anakula pale, analala pale, nitadili naye. Ila hakikisha huo mchongo nisikose.
Wala usijali Nduna. Mimi siwezi kugeuka wewe. Ila tu ongea na Emi.
Sawa. Uwe na siku njema.
Selina, naomba urudi nyumbani. Baba na mama sija kajua kama ulilala hapa.
Jamani, naomba mnisaidie. Mimi naogopa kwenda peke yangu. Nisije nikakutana na yule mama akaninyonga tena.
Selina nawe we nenda tu, maana babako anakutafuta, usije ukatuletea mabalaa.
Selina, we nenda tu, kama msaada tushakupa.
Nitacheka tena kwa furaha, maumivu yote yataisha na moyo wangu utapona. Mama wa kambo, naomba unisikie, na mimi nahitaji mapenzi, usiniumize tena, nataka niishi kwa
Wewe vipi? Mbona kimya kimya kwangu? Una shida gani?
Amna. Mi kilichonileta ndo lile swala letu. Nilijaribu kuongea na dada. Dada amekubali. Na kakubali kwa sababu anakuamini sana. Hivyo naomba uwe mwaminifu.
Wala usijali kuhusu hilo. Dadako tumeanza kufanya naye biashara muda mrefu sana. Kwa hiyo unaaminika. Na mimi ndo dalali mkubwa sana hapa. Sasa basi, mteja mimi nishampata tayari. Nataka tupange siku tuweze kufanya biashara hiyo.
Basi sawa, mi kilichonileta ndo hicho tu, hakuna kitu kingine. Ila naomba ufanye kwa uharaka, maana hiyo hela tuna shida nayo.
Jambo lingine, mwambie dadako aondoe wasiwasi. Biashara itafanyika na hela yake ataipata vizuri sana.
Aya, kwaheri.
Nikajua amesikia yote, lakini kama hajasikia.
Wewe, mimi sina shida na wewe. Nenda kanitie mama yako.
Mama hayupo, nilivyorudi tu sijamkuta.
Nisikilize wewe. Usije ukasababisha nikakupiga makofi. Kwa hiyo umetoka kwangu mbio mbio, umekuja umemwambia mama yako akajifiche. Na maswali yangu nataka kumuuliza mama yako. Wewe huwezi kuyajibu. Mwite mama yako hapa. Kwani unielewe?
Hivi Baba Selina, wewe una akili kweli? Mamangu alitolea kumsaidia mwanao, wewe unageuza kuwa kisasi.
Hivi wewe umefikiria kwanza kabla ya kuongea hilo swali? Yaani wewe kuniambia mimi sina akili? Huyo mama yako wakati anamlea mwanangu nilimuomba. Pale kwangu hakuna nyumba pale. Au zile nyumba na nani? Hebu nisikilize wewe. Ujue nilikuwa nakuchukulia mtoto mstaarabu kumbe ni mpuuzi eh? Kama mama yako amejificha humo ndani nadhani ananisikia. Hili jambo ambalo amelianzisha, mwambie amejisababishia matatizo. Na mwanangu chochote kitakachomkuta, yeye ndo anahusika.
Ama kweli tenda wema uende zako.
Wewe vipi mpaka leo upo kwenye hichi kijiji? Si nilikufukuza wewe?
Nikuulize wewe, unafanya nini kwenye kijiji hiki? Au unafikiri mimi sijui kuhusu wewe?
Wewe unajua nini kuhusu mimi?
Usilolijua. Wakati umenitimua pale, nilihangaika sana hapa mtaani. Nikawaza, nikaona nirudi tuombane msamaha ili tuendelee kuishi. Cha ajabu sasa nimefika pale nyumbani, si nikamkuta mmeo. Haya, kaanza kunipa maswali ya mitego mitego. Nikagundua kabisa huyu tayari kashagundua, kashaujua ukweli. Sasa kabla sijatolewa na mapanga, nikakimbia mpaka unavyoniona hapa, sielewi hata naenda wapi.
Sikia wewe, mimi ninachokushauri, naona tu bora urudi nyumbani. Kwenye hichi kijiji baba kisha kushindwa. Usije ukawa mwokota makopo bure. Sijui umenielewa?
Sasa Emi, mimi toka awali nishakwambia, hata unaponiambia niende hapa someki. Sasa mimi nilivyokuona hapa, nikaona kabisa hapa ndo matatizo yangu yameisha. Nilikuwa na wazo, ningependa tuongozane hadi pale unapoishi, ili tuende tukaishi yote, tufresh tu yote, tusahau yani yote ambayo yametokea huko nyuma, tuishi.
Yaani wewe kweli boya. Yaani ninapokaa mimi na wewe ndio ukakae. Wewe unajua mimi nakaa wapi? Mimi mwenyewe nimehifadhiwa. Nikakubebe tena wewe, nikakupeleke pale. Awe kweli mwewe.
Hivi kwenye kijiji hiki sina ndugu kweli? Ah, nimekumbuka. Kuna mjomba wangu yupo bondeni kule. Kwanza ningekumbuka toka awali, ama mateso nisingeyapitia. Ngoja nikamwangalie.
We binti, afadhali tumekutana hapa. Mimi nimetoka kwenu kufuatilia hela yangu, na dada yako akanambia hela kaenda kuifuatilia mdogo wangu.
Bora tumekutana hapa unipe hela yangu.
Ndiyo nimetoka kufuatilia hiyo hela, lakini bado mchongo haujatiki. Ukishatiki nitakupa tu hela yako. Kwani wewe mzee una haraka gani? Eh? Hela mimi nikishaipata si nitakupa? Kwani una shida gani? Mbona unapenda kutufuatilia kwenye familia yetu?
Lakini ujue muda umezidi. Ndio maana na mimi nakuja kufuata changu.
Na mimi ndo nimekwambia, hela tukishaipata nitakupa hela yako. Acha papala mzee, hebu tulia basi.
Ndivyo ilivyo. Na mdai chake siku zote huonekana msumbufu. Nikija tena sitaki maneno, au nitakubeba mwali na kuondoka.
Mzee kama yule hajanitake mtu kama mimi.
Wewe, haki ya Mungu, wewe mtoto umejua kunichosha. Selina, hivi kwa nini uchukua maamuzi ya kuondoka hapa nyumbani? Najua huenda babako nilikukosea ndiyo, lakini nilikuwa sijui nini kinaendelea. Ndio ukaamua uondoke. Kwa nini umeondoka hapa nyumbani bila kuniambia umeenda wapi? Hivi unajua ni kiasi gani nimehangaika kukutafuta wewe mtoto?
Baba, tuachane na hayo, yameshapita.
Wewe unaniambia tuachane na hayo kirahisi rahisi. Unajua jinsi ambavyo nimepata shida mimi? Mimi silali. Nahangaika kila siku nakutafuta wewe. Alafu unaniambia tuachane na hayo. Kwa nini? Ama kweli watoto wengine hawa kuishi nao ni kazi sana. Sawa, mama yako alikuwa anakutesa, lakini mimi nilikuwa sijui. Umeniambia alafu unaondoka. Siku nyingine usije ukasubutu kuondoka hapa nyumbani bila mimi kujua umeenda wapi. Umenielewa?
Baba, mimi ninachotaka umrudishe mama hapa.
Wewe unasemaje? Yaani unataka nimrudishe mama gani hapa? Mama huyu huyu aliyekuwa anakutesa wewe au mama mwingine?
Aku hajawahi kunitesa.
Unajua wewe usinivuruge wewe. Usinichanganye. Nitakuchapa makofi sasa hivi Selina. Mimi nimemfukuza hapa kwa sababu wewe mwenyewe umedai alikuwa anakutesa na sio wewe tu. Watu kibao wanazungumza kwamba wewe ulikuwa unateseka. Leo huyo unataka nimrudishe hapa? Wewe nimeshachoka na mambo yako. Sitaki tena kusikia habari za huyo mama hapa. Wala sitaki kumrudisha tena hapa Emi.
Fanya ufanyavyo, mama arudi hapa. Bila hivyo hatutaelewana.
Hivi huyu mtoto ana akili kweli huyu? Huyu huyu ambaye alikuwa anamtesa yeye ndo anataka arudi hapa nyumbani. Mbona huyu mtoto anataka kunipelekesha mimi? Au dawa yake fimbo huyu. Na akinichanganya zaidi nitamtoa hapa nyumbani nitampeleka huko kwa bibi yake. Ala, yaani nashindwa kufanya mambo yangu na hangaika kumtafuta yeye kama amekuwa hela.
Emi, nina maongezi na wewe. Emi, kwa nini unaingilia mipango yangu?
Mipango gani hiyo mimi nilioingilia? Unanichanganya.
Usijifanye hujui chochote. Sikiza nikwambie Emi, nilishakwambia tangu ulivyofika siku ya kwanza kwamba unapokaa hapa naomba ukae ufuate mistari yangu, ufuate sheria zangu. Leo unakutana na watu zangu unaniharibia mipango yangu. Kwa nini?
Nduna, mbona unanionia sana? Yaani tangia nije kukaa hapa kwako unanisingizia mambo ambayo mimi siyajui, sielewi. Aya, unaniambia naingilia mipango yako. Mipango gani? Au watu gani au mimi nakutana nao nawaambia kuhusu wewe? Nduna, mbona sikuelewi?
Usijifanye mtoto mdogo, unajua kila kitu. Sikiza nikwambie wewe, watu wanaohusiana na michongo yangu achana nao. Kama wewe una ugomvi nao basi ni huko huko. Wakiwa upande wangu naomba uniachie.
Sikia nikwambie kitu. Funguka. Maana hivyo mimi unaletea mafumbo. Mara oh, unaingilia mambo yangu, watu wanagombana na wewe, mimi ni watu zangu. Sikuelewi. Nifuate. Bwana Hemi, umefanya hichi na hichi, mimi sijapenda, sitaki unaingilia mambo yangu. Hapo nakuelewa. Haya, acha kuingilia mambo yangu. Watu wanagombana na wewe, mimi na marafiki zangu. Haya wapi? Naelewa nini?
Basi acha kunionea.
Wewe, yani wewe unajua kila kitu. Usitaki mimi nianze hapa kuongea ongea kwa faida watu. Wewe unajua. Mimi ndo nishakwambia, achana na mipango yangu, acha na mambo yangu wewe. Utaondoka hapa. Yaani mimi nakulisha hapa. Unalala bure hapa. Alafu tena mambo yangu unaniharibia. Wewe ni mkubwa. Nadhani ushaelewa.